Utaniwezesha Baba na utanisaidia. Hawa watu wako Bwana watabarikiwa kwa neno hili la siku ya leo Bwana. Tusaidie na utuongoze, nami unitumie Bwana kama chombo chako, niwe baraka kwa watu wako. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana wetu apewe sifa. Ninawakaribisha katika ibada hii ya siku ya leo, hata wale wanatazama wakiwa mbali na wakiwa karibu, katika jina la Yesu. Nataka niongee siku ya leo, ujumbe unasema breaking limitations. Bwana apewe sifa. Breaking limitation. Hii ni wewe utavunja hiyo mipaka shetani amekuwekea ama wanadamu wamekuwekea. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Kwa sababu unajaribu kuinuka, unajaribu kuendelea, lakini kumeshindikana. Bwana wetu apewe sifa. Because you are limited in your life. Mambo ni mengi inaweza kukulimit katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Number one, your background can limit you. Bwana ni roho. Background yako, mahali umezaliwa, mahali umetoka, Bwana wetu apewe sifa, inaweza kukuwekea mipaka na iseme ya kwamba kwetu hatupitaki hapa, kwetu hakuna mtu ashawahi kuwa na kitu fulani. Bwana ni roho. Semeni amen. So your background can limit you. Unajaribu kuendelea, you are limited. Bwana apewe sifa. Unajaribu kukula vizuri, you are limited. Hata kwa kukula, hata kwa mavazi, hata kwa mambo mengi, you are limited in Jesus name. Bwana apewe sifa. Umebarikiwa na pesa, but you are limited. Hauwezi kaa nyumba mzuri kwa sababu background ya kwenu haikukubali. Bwana apewe sifa. Haitakubali, you are limited. Na hiyo ndio kitu ninataka niongee juu yake siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Niseme ya kwamba limitations is a something that holds you back. Ni kitu ambaye kinakuzuilia na kinakuvuruta nyuma, ati unajaribu kuinuka lakini unashindwa nini kinaendelea. Bwana wetu apewe sifa. Because of the limitations. Na shetani anawekea watu wa Mungu mipaka. Wanadamu wanawekea watu mipaka. Bwana apewe sifa. The society inaweza kukuwekea mipaka. Bwana wetu inuwe sana. So utajua namna gani ya kwamba kuna mipaka nimewekewa katika maisha yangu until the day utafunga na uombe na Bwana atakufunulia. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba yule mwana wa Mungu anapenda anamfunulia. Bwana yetu sana. So Yesu akikupenda atakufunulia nini kinakukula wewe katika maisha yako, na umeokoka na umejazwa Roho. Bwana atukuzwe. But unasikia ya kwamba kuna mahali unataka kuingia, but there are some forces zinasema ya kwamba hauwezi ingia hapo. Kweli hakuna mtu ashawahi ingia hapo, ashawahi ingia hapo. Bwana wetu apewe sifa. Kuna mtu mmoja aliombewa, yani kuna mtumishi mmoja alikufa, na huyo mtumishi alikuwa mkubwa sana na akazikwa, na hiyo mtumishi alikuwa anaenda kumzika. Bwana wetu apewe sifa. Alipomaliza ibada aliulizia katika hiyo jamii, kwa nini mtu wa Mungu na ni mkubwa amekufa katika hii miaka midogo? Bwana ni roho. Alipoulizia katika background yao na familia yao, aliambiwa ya kwamba kwetu watu wanakufaga na hii miaka. Bwana pesa. So ukifika hiyo miaka unaondoka, na mtumishi wa Mungu aliondoka.
Na hiyo miaka ya hiyo familia. So wamekuwa limited, hakuna kupita hiyo miaka. Hiyo miaka. Bwana wetu apewe sifa. Mtu mwingine anajaribu kuweka biashara. Kwenu hakuna mtu ashawahi weka biashara. But unaendelea, unasikia kwamba kuna vitu zinakufuruta nyuma. Bwana wetu apewe sifa. Mjue ya kwamba mko limited katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Si hata hii mambo hata unaona ya kwamba mtu anapata mtoto akiwa kwao kwa nyumba, kwa mama yake, angalia background yao, utaona vile iko. Bwana apewe sifa. Yaani watu wamekuwa limited katika dunia hii. Hata tukikuja katika mambo ya kiroho, we are limited in Jesus name. Bwana apewe sifa. Hata ukiingia katika mji unapata kanisa linakuwa limited. Bwana ni aroho. Katika hiyo area hakuna kanisa linaweza kuwa na watu wengi until the day tutagharimika. Bwana ni aroho. Tugharimike na ili tuvunje all the limitations zimewekwa na shetani na wanadamu katika mji. Bwana ni aroho. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba nimekupatia mji na nimeuweka mikononi mwako, lakini ukiendelea unashindwa, hii mji nilipewa, watu wako wapi? Why? Because makanisa imekuwa limited. Bwana apewe sifa. Kuna mipaka imewekwa na Gikambura haitapitisha watu fulani katika nyumba la Mungu. Bwana ni aroho. And I started praying. Nikamwambia Bwana, CFF Church Gikambura itakuwa na more than 5,000 people. Bwana apewe sifa. Unajua ya kwamba mtumishi mmoja mkubwa anaitwa Apostle Kimani. Bwana apewe sifa. Aliambia Mungu ya kwamba because umenipatia mji na watu hawa umenipatia, nitaanza kuombea mshirika wa kwanza, sio number 1. Alianza from 10,000. Bwana apewe sifa. Alianza kuombea mshirika wa 10,000. Akakuja hivyo mpaka number 1. Mwathani arogocwo. Today hao watu aliombea, they are more than 10,000. Bwana apewe sifa. Nawe ni gharama, ni gharama utalipa kila kitu unataka katika dunia hii. Biblia inasema ya kwamba from the days of John the Baptist, Mwathani arogocwo, until today, ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'ania, na wale wanang'ang'ana ndio wanaupokea kwa nguvu. Bwana apewe sifa. Hapana kaa hivyo useme ya kwamba nimebarikiwa, but hauoni hizo baraka. Mwathani arogocwo. Biblia inasema ya kwamba Paulo akasema ya kwamba nimefunguliwa milango katika maisha yangu, but there are so many adversaries. Mwathani arogocwo. Kuna wengi wanafanya nini? Wanapinga. Only the doors are open in your life. Mwathani arogocwo. Milango umefunguliwa mbele zako, but kuna wengi wanapinga usiingie. Bwana apewe sifa. Na umeokoka miaka 5, miaka 10, but you are still struggling because there are limitations in your life. Mwathani arogocwo. What are we going to do? Mwathani ya 10 ni kuomba Mungu, then tugharimike. Hiyo jambo unasikia katika maisha yako ya kwamba nitafanya namna gani na kumeshindikana, pesa haujui vile zinaenda. Chukua dhabihu, kimbia kwa madhabahu ya Mungu. Mwathani arogocwo. Na uamini uone kama hakutafanyika. Bwana apewe sifa. Ingia nami katika kitabu cha Wafilipi 4, Wafilipi 4 mstari wa 13. Kuna kitu moja Paulo anasema mahali hapa. Anasema ya kwamba na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. That I can do all things through Christ who strengthens me. Mwathani arogocwo. Paulo aliambia La Wafilipi. Akamwambia ya kwamba I can do all things through Christ. Bwana asifiwe. Who strengthens me. But the same Paul anasema ya kwamba nimefunguliwa milango, lakini kuna wengi wanapinga. Bwana apewe sifa. So Paulo alifanya namna gani? Ni kujitolea. Bwana Yesu ni sana. Ni kutoa dhabihu kwa Mungu, kwa sababu milango ya kuhubiri imefunguliwa, milango ya biashara imefunguliwa, milango ya kuolewa na kuoa imefunguliwa. Bwana apewe sifa. Milango ya kuenda ng'ambo imefunguliwa, but kuna wengi wanapinga. Bwana apewe sifa. Wewe ndio wa kwanza katika hiyo jamii yenu kupata kitu fulani, lazima ugharimike. Bwana apewe sifa. Ndio unaona ya kwamba hata ukiwa wa kwanza kujenga kwenu, hakuna mwingine atawahi jenga. Amen. Lazima uite watumishi wa Mungu na utoe dhabihu. Bwana wetu apewe sifa. Usije ukajenga nyumba na ukose kuikaa. Bwana atukuzwe. Kwa sababu unapingwa. Kwetu hakuna mtu ashawahi jenga. Bwana apewe sifa. Kwetu hakuna mtu ashawahi gari. I am the first. Lazima ugharimike ndio usipigwe na mapepo ya kwenu nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. That's why we give sacrifices. Wengi mngekuwa mbali, lakini you are limited. Mambo ya kwenu haikubali uendelee mbele, inasema ukae hivyo. Bwana apewe sifa. Lazima uamue na uchukue hatua na uombe kwa kufunga na kuomba na kutoa dhabihu zako, sadaka zako katika madhabahu. Ndio Mungu aliinua madhabahu. Mwathani arogocwo. Ndio Mungu aliinua madhabahu. So Paulo anasema ya kwamba naweza kufanya mambo yote. Bwana atukuzwe. Angalia hata usiku moja uliota ukihubiri, uliota ukiombea watu. Bwana apewe sifa. Uliota viwete wakitembea, but ulipoinuka na ukatoka kwa usingizi ukasikia ya kwamba hata hakuna mtu ashaifanya hivi. Yaani unakuwa limited everywhere. Bwana apewe sifa. Lazima ukubali kuamua na kugharimika, because unaweza fanya mambo yote kwa sababu ya Kristo akupatiaye nguvu. Mwathani arogocwo. Tunabarikiwa watu wa Mungu, tunashika kitu watu wa Mungu. Nataka tuondoke ama tuinuke above the limitations in our life. Mwathani arogocwo. We are going to arise above the limitations. Hii mipaka tunawekewa kila mahali. Unajaribu kuomba unashindwa, unajaribu kuvuka. Kweli hakuna mtu ashawahi vuka kukula chakula. Unasikia mpaka unashindwa kama utakula chakula sufuria mzima. Yule ng'amu ingine. Bwana anasema, but in your background kuomba na kuvuka. Bwana apewe sifa. Wacha nikuambie, inaweza kuwa kwenu wewe ndio wa kwanza kuokoka, ndio vita nyingi unapigana. Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie jambo lingine. Wakati nilikuwa na ordainiwa mara ya kwanza as a minister, kwa sababu kwetu hakujawahi onekana mtumishi. I was the first one. Ile vita nilipigana, Bwana wetu iwe sana. Mwathani arogocwo. Na shetani alijaribu, yaani mipaka imewekwa over, ndio nisijue hiyo mafuta. Bwana apewe sifa. Wakati niliitwa jina langu nipelekwe pale mbele, mtu huwa anapelekwa na watu wao, wazazi wakiwa wamekushika mikono na watu wenu wakiwa nyuma yako, ndio damu yenu ikubali ya kwamba unaenda kumtumikia Bwana. Bwana yetu apewe sifa. Wakati jina langu litajwa hivyo, mama yangu aligonjeka hapo hapo, hakunishika hata mkono.
Kunipeleka mbele. Bwana apewe sifa. Nilishikwa na baba yangu na mayani. Na wakati nilitiwa mafuta hivi, haleluya, akapona. Haleluya. Nataka nikuambia kwamba sikuambii mambo ambayo sijaona. Na kuambia mambo iko. Ndio usilete mchezo katika hii ufalme. Bwana apewe sifa. Ndio ukubali kugharimika. Wacha nikuambie, shetani hakumalizia hapo. Wakati nilikuwa naordiniwa as a pastor, Bwana apewe sifa. Na tulikuwa tumeenda Friday na tukaandikwa majina yetu yote. Majina yetu ikiitwa pale mbele yangu sikuitwa. Bwana apewe sifa. Wakati certificate zinapeanwa, yangu ilikuwa imefishwa. Bwana ni roho. Lakini yote Mungu aliingilia na mambo ikawa sawa. Bwana wetu apewe sifa. Ndiposa niko hapa na bado ninapigana vita. Wacha nikwambie, si nilikuwa nimeokoka? Si nilikuwa ninamtumikia Bwana? But what are these forces? What are these limitations ambazo zinanipiga? Kila mahali nikijaribu kuinuka napigwa. Hivyo ndivyo hata wewe unapigwa. Bwana apewe sifa. Ndio unapigwa hata wewe. But we can do all things through Christ who strengthens us. Bwana ni roho. Hallelujah. Siku ya leo katika Isaia 45 and verse 1. Nataka nikuonyeshe ile mambo huwa inawekwa mbele zako ikupinge wewe na ikuwekee mipaka ati ya kwamba hauwezi kupita hapa. Yaani unapaa juu, unasikia Bwana ni roho. Unajua ya kwamba kama wakati ulikuwa vijana kuna ile kitu tulikuwa tunaita dimoimo, unaijua? Wale wa zamani, unajua dimoimo ilikuwa inakaa kwa mavi ya ng'ombe. Sisi kama vijana tulikuwa tunaitoa, tunaivuka na kakaba. Bwana apewe sifa. Alafu tunaifanya nini? Tunaiachilia. Inaenda inaenda juu, lakini ikienda juu, alafu unaweza kuifanya namna gani? Unaifuruta. Bwana ni roho. Sasa hivyo ndivyo shetani anatufanya. Bwana apewe sifa. Ndugu shetani areka andũ a Ngai. Wakati unasikia kwamba umeomba, umeenda sana, anakuambia kuna mpaka iliwekwa hapo. Unaanza kuvurutwa wapi? Bwana apewe sifa. Unaanza kuona biashara inarudi wapi? Unaanza kuona kwako kwa nyumba kunaanza kufanya nini? Unashindwa ni nini kinafanyika. Lakini kumbe ni shetani anasema ya kwamba watu hawa hawawezi kupita wapi? Hawawezi kupita hapo. Bwana apewe sifa. Isaia 45 from verse 1 inasema ya kwamba haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi, ya Kiingereza inamuita Cyrus. Hapo ningependa uweke jina lako. Mwathani rogoci. And be serious. Mwathani ekuni. Something is going to happen in your life today. Niguo ndamwĩra ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Weka jina lako hapo ya kwamba haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi. Put your name. Wewe ndiye Mungu anaongea juu yake leo. Wewe ndiye Koreshi. You are the Cyrus today. Ndio wewe Mungu ananenea. Anasema ya kwamba ambaye number 1 nimemshika mkono. Wacha nikwambie, hii mambo yote inafanyika juu ya maisha yako. Si kusema ati Mungu amekuashiria. Hapana. Amekushika na mkono wake. Bwana ni roho. Amekushika na mkono wake wa kuume. Anasema kwa nini amekushika na mkono wake? Number 1, anasema ya kwamba ili kutiisha mataifa mbele yake. Amen. Okay, we are the Cyrus today. Si ni kweli? Sisi ndiye Koreshi wa siku ya leo. Na Bwana anasema ametushika na mkono wake wa kuume ili afanye nini? Atiishe mataifa mbele yetu. Swali yangu ni hii. Bwana apewe sifa. Mnanisikiza? Swali yangu ni hii. Wakati wametiishwa mbele yako? Bwana apewe sifa.
Wakati wametiishwa mbele yako, yaani Mungu ametiisha mataifa mbele ya maisha yako. Bwana wetu ni sana. Ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme. Hii ndiyo kazi Mungu anataka kufanya katika maisha ya mtu ambaye ameondoa mipaka katika maisha yake. Bwana yetu apewe sifa. Number one, as from today, natangaza nikiwa katika madhabahu ya kwamba mataifa yatiishwe chini yako. Bwana apewe sifa. As from today, because God is going to break every limitations in our life. Walisema hatutapita, walisema hatutakuwa, walisema hatutapata. But when God break the limitation, Bwana wetu apewe sifa. Natangaza Bwana ataanza kutiisha mataifa chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Namba 2, atalegeza viuno vya wafalme. Ukiendelea Isaia, kuna mahali nasema ya kwamba atalegeza viuno vya wafalme, utanyonya matiti yao, watakuja, watapakusa vumbi katika miguu yako. Bwana ni roho. But today tunachekwa, tunanenwa, tunainukiwa, tunaonewa. Hallelujah. Hallelujah. All this limitation must come to an end in the name of Jesus. Kama Bwana amesema atalegeza viuno vya wafalme, sikuwe na one king atakuja kwa maisha yako and your life will change. Bwana amesema maisha yako ibadilike. Haya ndio Bwana anasema kwa Koreshi. Kama unaamini wewe ndiye Koreshi wa leo, naomba ifanyike hivyo katika maisha yako. I am the Cyrus of today. Bwana anasema namba 2, ili kufungua milango mbele yake. Angalia, kuna milango mbele yako imefungwa. Bwana ni roho. Kuna milango. Haleluya. Kuna milango imefungwa mbele yako, lakini Bwana anasema nitafungua hiyo milango. Na maandiko inasema kila mlango Mungu akifungua hakuna anaweza. Yeah. Hiyo ni milango, tumefungiwa milango. Tungekuwa tumeenda mbali, but there are some gates katika hii mji. Bwana anasema kuna malango katika nyumbani kwenu, lakini Bwana atashuka na kufungua hiyo milango kuanzia leo katika jina la Yesu. Kuna milango itafunguka na mtajionea in Jesus name. Hata malango hayatafungwa. Hii ndio kazi Mungu anaenda kufanya kwa mtu wake ambaye anampenda, kwa Koreshi mtumishi wake, masihi wake. Bwana apewe sifa. Na wewe ndiye Koreshi siku ya leo, lazima ukubali hii maneno ifanyike juu ya maisha yako, lakini usipoiamini hakuna kitu kitafanyika. Lakini uelewe, in every family kuna milango imefungwa. Bwana apewe sifa. In every family kuna limitation, kuna mipaka. Hapa hamwezi kupita, na ndio unajaribu kupita, unashindwa nini kinaendelea. Bwana ni roho. Haleluya. Unaona hata hivyo unapendaka kujitolea sana. Si mnapendaka kujitolea? Bwana ni roho. Si mnapendaka kujitolea? Sadaka zenu, fungu la kumi, dhabihu zenu, kama jamii yenu sio ya kujitolea, utang'ang'ana kwa sababu kuna mpaka uliwekwa. Bwana apewe sifa. Utang'ang'ana. Bwana ni roho. Na wakati utaelewa ya kwamba hii ilikuwa mpaka na uchukue hapo, ndio ninawaambiaga mgharimike katika jina la Yesu. Mambo mengine ni kugharimikia, sio kupenda kwako, but there are some forces zinakuambia kwetu hatutoangi sadaka. Bwana ni roho. Haleluya. Hata katika mji kama huu unasikia ya kwamba hakufanyikaki jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni roho.
Inaweza kuwa mji unashika watumishi wa Mungu rahisi hivi, hiyo mji haiwezi kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Until kuinuke Mungu atavuja ile mipaka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na hiyo ni kitu moja nimekuja kugundua katika hii maeneo. About giving 10% in the churches imekuwa ngumu. Bwana apewe sifa. Imekuwa so mji umewekewa mipaka. Mwathani arogocwo. Lazima tung'ang'ane watu wa Mungu, tuvunje hii mipaka katika jina la Yesu. Na kuvunja mipaka ni kufanya hivyo, unasikia unazuiliwa, ufanye by fire, by force in Jesus name. Na utaona kile kikifanyika juu ya maisha yako, na uwe tayari kupigana vita. Mwathani arogocwo. Uwe tayari kupigana vita, kwa sababu si jambo rahisi. Mwathani arogocwo. Si jambo rahisi, ni vita tutapigana katika jina la Yesu. Na Gikambura itaokobolewa katika jina la Yesu. Na ile mipaka imewekewa makanisa, the sacrifice that we are going to raise in this altar, it is going to break those limitations in Jesus name. Hii kanisa mtaona vile Mungu atafanya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Angalia wakati Samueli alitoa dhabihu kwa Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alishuka na mgurumo okieta kwa Raheli kwa sababu ya sacrifice Samueli alitoa mbele za Mungu, na wale wa Filisti hawakupiga Israeli tena. Sasa wewe shida hapo, unapigwa pande hii pande hii, na unaomba Bwana apewe sifa, na unavuka. Maombi haifanyi kitu. Sometimes give a sacrifice, uone hiyo vita vile Mungu atashuka with a thunder. Mwathani arogocwo. Okaga takwa nĩ tondũ wa igongona, kwa sababu ya sacrifice. Okaga takwa na heni hua hua, mnashindwa nini kimefanyika, but ni sacrifice imekutetea. Bwana yetu apewe sifa. Verse 2 inasema ya kwamba wewe angalia uone vile Mungu ako na kazi kubwa anafanya katika maisha yetu. Anasema ya kwamba nitakwenda, haleluya. Anasema ya kwamba nitakwenda mbele yako. Bwana ya 10. Mmeshika kitu hapo? Ati anasema namna gani? Nitakwenda mbele yako. Na ũmũthĩ nĩguo ndĩrahoya Ngai. Leo ndivyo ninaomba Mungu. Ati anasema ya kwamba ataenenda mbele yetu. Mwathani arogocwo. Kama tulikuwa tunajiongoza, tukubalie Bwana sasa aende mbele, aende mbele yetu. Maandiko inasema atakwenda mbele yako wewe. Wewe Koreshi, wewe mtu wa Ngai, Ngai arenda gũthiĩ mbele yaku. Bwana asifiwe. Na haendi kusimama hivyo, kuna kitu Mungu anaenda kufanya mbele yako. Na hii ndio vitu tumewekewa na shetani mbele yetu. Si mumesikia ya kwamba kuna wafalme wataregeshwa? Wala ni ya 10. Si mumesikia kwamba kuna milango imefungwa, Mungu anataka kufungua? Sasa hebu sikiza hapa. Nitaenda mbele zako na kupawazisha mahali palipo paruza, and I will make the crooked place straight. Bwana ni roho. So ni kusema ya kwamba katika maisha ya kila mtu kuna milima iko mbele yako. Bwana ni roho. Kwina kilima mbele yako, na hiyo itabidi Mungu aende mbele yako, aende mbele yako, nimkubalie aende mbele yako, apawazishe, aweke level every mountain in my life. Mwathani arogocwo. Mlima ni nini, watu wa Mungu? Ni hiyo kitu unajaribu lakini umeshindwa. That is a mountain iko mbele yako. Mwathani arogocwo. Who is going to level that mountain? Only God akienda mbele yetu, na tukubali Mungu aende mbele yetu. Bwana apewe sifa. Wache kufanya Mungu ati Mungu nifuate. Wewe fuata Mungu aende mbele yako, apawazishe hiyo milima yote, aondoe yote mbele yako katika jina la Yesu. Namba 2, anasema ya kwamba nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Hizo yondo, hizo vitu zimekuzuilia mbele yako. Wĩra ũcio ũrarutwo nĩ Ngai.
Sio wewe. Bwana apewe sifa. Wewe ni kuwa na imani na kukubali Mungu aende mbele yako, avunje milango. Bwana apewe sifa. There are gates. Bwana ni ya kumi. Katika jamii yenu kuna mlango. Hallelujah. In every city there is a door. There is a gate. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo gate kuna watu wanakaanga pale. Bwana ni roho. Si maandiko inasema ya kwamba ati enyi wafalme, inueni vichwa vyenu, mfalme wa amani aweze kupita. Hao watu wanakaaga katika malango. Bwana ni roho. Geti kama ile ni vizuri kuiombea. Geti ya kwenu ni vizuri kuiombea. Familia yenu ni vizuri kuiombea. Kuna mlango. Bwana ni roho. There is a gate. Hata shetani akiingia kuna mlango amepitia. Mungu kuingia kuna mlango amepitia. There are some gates. Na ndio Mungu anasema ya kwamba nitaenda mbele yako na nitafuta kila milango yote ya shamba katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. I break in pieces the gates of brass. Na anasema ya kwamba na kukatakata mapiko ya chuma. Huko kwa na minyororo. Bwana asifiwe. Kuna minyororo ambayo inakufunga katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Na hii kazi yote itafanywa tu na Mungu ukimkubalia katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Atafuta kila minyororo. Hii mambo yote iko mbele yetu. Kuna milango ya shaba, kuna milima na kuna minyororo. Na iko mbele yetu sisi ambaye tumeokoka na wale hawajaokoka. Lakini Mungu anasema nitaenenda mbele yako. Bwana apewe sifa. Wakati watakubali Mungu aende mbele yao. Bwana apewe sifa. Wakati watakubali Mungu aende mbele yao, aweze kuvunja hiyo malango, aweze kuvunja hiyo mageti yote katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Akishamaliza hiyo kazi yote, Mungu akishamaliza hiyo kazi yote katika maisha yako, anasema ya kwamba verse 3 ya kwamba nami nitakupa hazina za gizani. Kuna baraka watu wa Mungu, kuna hazina zimefishwa gizani, zimefishwa kwa watu ambao hawajaokoka, lakini maandiko inasema ni Mungu atakupatia hiyo hazina. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nitakupatia hazina za gizani na mali zilizofishwa za mahali pasiri. Imagine watu wa Mungu, hii mambo yote ndio inatuzuilia. Mwathani arogocwo. Hii malango inatuzuilia. Tungekuwa tumepokea hiyo hazina, tungekuwa tumepokea hiyo mali. Yote imefishwa mahali pasiri. Imagine, na ndio maandiko inasema ya kwamba nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Na kuambia kuna pesa haujawahi shika na Mungu anataka ushike. Bwana apewe sifa. Kuna mahali haujaingia na Mungu anataka ufanye nini? Uingie, lakini lazima kufanyike kazi ya kuvuta hizi vitu zote, kupawazisha milima, kuvuta malango, Bwana yetu iwe sana, na kukatakata kila minyororo yote. Lazima hiyo kazi kwanza ifanyike mbele ya maisha yako. Bwana wetu iwe sana. Bwana apewe sifa. Are we ready to pray? Yeah? Are we ready to pray? Ole wale hawakufika siku ya leo. But I know ya kwamba kuna kazi Mungu ataanza kufanya siku ya leo. Ataanza kufanyia hata hii kanisa. Bwana apewe sifa. Hiyo mambo yote imewekwa mbele. Jamani, tunashindwa nini kinafanyika? Mwathani akumie. Lakini kuna mahali Mungu anataka tuingie na tutaingia katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Anasema ya kwamba ili upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Itajulikana aje ati Mungu ako katika hii madhabahu? Bwana apewe sifa. Itajulikana aje kwenu ya kwamba wewe umeokoka?
Na sisi ndio tunaambia watu ya kwamba kwa Mungu kuna baraka, kwa Mungu kuna kuinuliwa, lakini wakituangalia hawaoni yule Mungu ambaye tunaongea juu yake, wanaona umasikini kwetu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa sababu gani? Mipaka tumewekewa na shetani, mipaka tumewekewa na wanadamu, mipaka tumewekewa na watu wasiotutakia mema. Lakini leo tunaomba Mungu aende mbele yetu, kwa maana tumeona ile mambo iko mbele yetu, ile mambo yote inatuzuilia tumeiona, na ndio hiyo tunasoma katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Ambia mwenzako ninabarikiwa. Ambia mwenzako leo, leo ninaenda, leo ninaenda. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Mika, Mika 2 mstari wa 13. Mika 2 mstari wa 13 inasema ya kwamba avujaye amekwea juu mbele yao. Ya Kiingereza kwanza inasema vizuri ya kwamba the breaker is come up before them. So our God is a breaker. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako, my God is a breaker. Hallelujah. My God is a breaker. Anasema ya kwamba avujaye, the breaker is come up before them. They have broken up. Mwathani arogocwo. Ati ya kwamba amekwea juu mbele yao, wamebomoa mahali, wakapita mpaka langoni, wakatoka nje huko. Mfalme wao naye amepita akiwatangulia, naye Bwana ametangulia mbele yao. Bwana wetu ni sana. That is my prayer today. Hallelujah. That our God who is a breaker aende mbele yetu avunje. Bwana arogocwo. Aende mbele yetu abawazishe. Aende mbele yetu akate kila minyororo. Aende mbele yetu aondoe vikwazo. Aende mbele yetu aondoe vizuizi. Aende mbele yetu afute kila limitation zote. Mambo yote imetufunga, mambo yote imetufunika. Bwana Mungu wetu wa mbinguni aende mbele yetu katika jina la Yesu. Bwana wetu mbele sifa. Mwathani arogocwo. Aende mbele, aende mbele yetu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ati atavuja. Ha? Atavuja nini? Mika 2:13. Avujaye amekwea. The breaker. They have broken up and they have passed through the gate. Nakwambia katika hii maisha kuna malango kubwa sana. There are gates. Bwana wetu ni sana. Ndio uingie Gikambura kuna mlango. Na hiyo mlango inaweza sema ya kwamba hautaingia na hautaingia. Bwana apewe sifa. Utajaribu kuingia na itashindikana mpaka ushindwe. Kwani hii mlango inakaa namna gani? Bwana apewe sifa. Haya, mnashika kitu? Ni kutulia tu, mmetulia. Mkifikiria vile mtafanya. Ha? Bwana apewe sifa. Mnafikiria tu kile mtu vile mtafanya. Muone kuna kazi inastahili ifanyike na kuna gharama unastahili kugharimika. Mwathani arogocwo. Ndio mambo mengi iondoke katika maisha yako. Bwana wetu iwe sana. Na hiyo ni ukipenda usipende, kuna mambo lazima utagharimikia katika maisha yako. Isaia, naenda nikimalizia tu ndio tuweze kuomba. Isaia 10 mstari wake ni wa 27. Isaia 10 verse 27 itakuwa inasema ya kwamba tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana yetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Kila kitu kimetajwa kwa Biblia kina kazi yake. Mwathani ya 10.
Anasema ya kwamba kila nira katika maisha yako itafutwa kwa kupakwa mafuta. Haleluya. Anointing oil sio kitu ya kawaida hivi. Vile watu wanafikiriaga na vile watu wako na mchezo naye. Mafuta ukipakwa hivi, kuna nira inafutika. Bwana ni roho. There are some yokes zitafutika katika maisha yako. Na kuna mzigo utaondolewa katika shiko lako. Bwana ni akumio. Wakati wanajua habari ya nira, nira ni ile kitu inawekwa mbuzi. Si sana sana uone ikiwekwa kondoo. Bwana ni akumio. Lakini sana sana inawekwa mbuzi. Mbuzi, unajua mbuzi? Unajua mbuzi ni unakajua? Biblia inasema ya kwamba kanawekewa nira. Kanawekwa nira kwa shiko. Kwa nini? Kasiingie kwa wenyewe. Bwana apewe sifa. Hata unaweza ona dume imewekwa nira. Hiyo ni ya kumzuilia asiingie kwa wenyewe, asiingie kwa shamba la wenyewe. Imagine siku ya leo wewe ambaye umeokoka, maandiko inasema ukipakwa mafuta ati hiyo nira itavunjika. Nira inakuzuia wewe kuingia mahali unataka kuingia. Bwana ni roho. Na inawekwa kwa shingo. Ndio maandiko inasema ya kwamba hiyo nira yake shingoni mwako. Wanajua kila nira inawekwa kwa shingo na inawekwa kama tira yako. Ati ya kwamba hata ukiingiza kichwa ama utoe kichwa hivi, kuna kinira kimekufunga hapa. Hauwezi ingia. Bwana ni roho. Hauwezi enda mahali, lakini hiyo nira inavunjwa kwa kupakwa mafuta. Bwana apewe sifa. Mnashika kitu? Ha? And I'm speaking about spiritual yoke. Nira za kiroho. Mipaka ya kiroho. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio ninaongea juu yake. Lazima tuivunje leo katika jina la Yesu. Lazima nira zivunjike. Bwana ni roho. Kwa kupakwa mafuta, watu wa Mungu, lazima mambo itabadilika juu ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Every burden itaondoka katika shiko na kila nira itavunjika katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Wacha sasa tusome the New Testament. Ambia mwenzako New Testament. Katika Luka 5 mstari wa 14. Luka 5 mstari wa 14. Inaongea habari ya mtu mmoja ambaye alitakaswa ama aliponywa mkono wake na Mungu mwenyewe. Bwana ni roho shu. Semeni amen. Ndio nisikie ya kwamba niko na nguvu. Nisikie ya kwamba mnashika kitu. Bwana wetu apewe sifa. Anasema ya kwamba akamkataza asimwambie mtu. Huyu ni mtu ambaye aliponywa mkono wake. Alitakaswa mkono wake. Bwana ni roho shu. Na Yesu akamwambia usiende kuambia watu. Bwana atukuzwe. Usiende kuambia watu. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Bwana apewe sifa. Wakati umeponywa, wakati umefunguliwa, wakati milima imeondoka kwako, Bwana apewe sifa. Wakati mipaka imevunjika kwa maisha yako, je, huwa unakimbia kwa kuhani? Amen. Si Yesu ni kuhani mkuu? Lakini alisema alimwenda ukajionyeshe kwa kuhani na batu ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyokuamuru, iwe ushuhuda wao. Bwana ni roho. Nimwanyika kitu hapo. Ati Yakobo akamwambia enda ukajionyeshane kwa kuhani na ukatoe kwa ajili ya kutakaswa. Kwa hivyo Ukiponywa, ukibarikiwa, ukijenga, Bwana apewe sifa. Milango ikifunguka, mipaka iondoke. Yesu ametuamrisha tuende kwa kuhani, Mwathani arogocwo, na tutoe dhabihu. Bwana apewe sifa. Na Yesu akasema ya kwamba because hakutaka kupinga sheria ile Musa alipatia Israeli, akasema kama vile mlivyoamrishwa na Musa mtumishi wa Mungu, enda ukafanya hivyo kwa kuhani. Mwathani arogocwo. Ndio Mungu anainua madhabahu yake, ndio Mungu anainua kuhani, na ili ukaweze kutoa dhabihu zako, sadaka zako, enda ukajionyeshane kwa kuhani. Hivyo ndivyo Yesu aliambia huyu mtu, na alienda. Bwana apewe sifa. Lakini ili nini Musa aliamrisha Israeli? Yaani Mungu alisema namna gani? Kitabu ya mwisho ndio tuombe. Exodus. Hiyo ni kitabu cha Kutoka 25. Exodus 25 and verse 1. Ndio muwe mnashika hii mambo very serious. Hii sio kitu ya kucheza. Bwana ni Yehova. Anasema ya kwamba Exodus 25 verse 1. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake waomba kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Bwana ni Yehova. It is good to have a willing heart. Hii kitu Mungu Yesu alikuja kuongea in the New Testament katika habari ya kujitolea, akasema give willingly, not by force but willingly. Mwathani arogocwo. Hii kilio kitu ilitoka hapa. Musa akaambiwa na Mungu, kila mtu ambaye moyo wake waomba kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Mwathani ya 10. Hebu angalia ile kitu Mungu alimwambia Musa aweze kupokea kwa Israeli. Mwathani arogocwo. Chapter verse 3. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii. Mpaka Mungu anapeana ile sadaka inastahili kupokewa. Bwana apewe sifa. Sadaka ya kwanza ni dhahabu. Bwana ya 10. Dhahabu. Tunastahili kupokea dhahabu katika hii madhabahu. Namba 2, utapokea sadaka ingine inaitwa fedha na shaba. Soma hizo sadaka zote. Mungu alimwambia Musa, utapokea kwa wana wa Israeli, na kila sadaka ilikuwa na kazi yake. Bwana ni arogoshi. Kulikuwa na sadaka ya kuondolewa dhambi, kulikuwa na sadaka ya amani, kulikuwa na sadaka ukienda safari na urudi salama, kulikuwa na sadaka ilikuwa inatolewa. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni ya 10. Na mbona tunapigaga sadaka hivi? Amen. Mbona tunapigaga sacrifices hivi? Na Yesu anasema enendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Ndio Mungu aliinua madhabahu tuweze kujitetea na hizi madhabahu. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni arogocwo. Mahali atainua aweke jina lake, wewe ndiye utajua vile utafanya. Kwa hiyo mambo iko mbele yako. Kuna vile mimi nitafanya kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya huduma hii. Bwana apewe sifa, ili kila mipaka iweze kuvunjika katika jina la Yesu. Bwana ni ya 10. Sitaenda mbele za Mungu mikono tupu, ati nimwambie Mungu nimekuja kwako, ninavunja kila mipaka, ninavunja. Bwana ni arogocwo. Swali yangu ni hii, unaenda kuvunja madhabahu, na hiyo madhabahu ilijengwa na mtu na ikatolewa vitu ya kudumisha hiyo madhabahu. Then wewe unakuja hapa unasema ya kwamba nabomoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Umewekelea nini? Madhabahu inavunjwa na madhabahu. Unashika kitu? Bwana apewe sifa. Mnanyita. Sioni kama mnashika kitu. Bwana apewe sifa. Madhabahu inabomolewa na Ni watu walijenga madhabahu na ni watu watabomoa, na walitoa mpaka sadaka zao kudumisha hiyo madhabahu, na wengine hata saa hii wanaidumisha na kutoa sadaka. Alafu wewe unaenda tu kubomoa, ndio unabomoa, au baadaye unasikia kwamba umekuwa attacked because unabomoa na nini? Bwana ni roho. Unabomoa na nini? Kama Yesu aliambia huyu mtu ya kwamba nimekutakasa na nimekuponya mkono wako. Alikuwa na ukoma, au alikuwa na amepooza mkono, lakini Yesu akamponya, akamwambia usiambie watu, lakini enda ujionyeshane kwa kuhani na ukatoe kwa kuhani katika hiyo madhabahu. Bwana ni roho. Bwana apewe sifa. Wapendwa, kuanzia siku ya leo Bwana ni akumie. Na nimewafundisha hiyo maneno yote ndio muwe very serious na your life. Hii mambo mnaona ikifanyika maishani kwenu, Bwana apewe sifa. Sio mambo rahisi hivyo, na sio kupenda kwako. Bwana atukuzwe. There are some forces, kuna mipaka umewekewa wewe, ndiye utavuja na dhabihu zako na maombi yako na kufunga kwako katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Mko tayari? Situsimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tumesikia ya kwamba that our God is a breaker. Yeye ndiye atakaye kwea mbele yetu. Bwana ni roho. Ili akaweze kutusaidia katika jina la Yesu. Bwana wetu pewe sifa. Ili akaweze kutusaidia. Kwa maana mbele yetu kuna milima, mbele yetu kuna mipaka, mbele yetu kuna malango, mbele yetu kuna minyororo. What are we going to do? Bwana apewe sifa. Ni kwa kuomba na kutoa dhabihu mbele za Bwana, tuonyeshane seriousness katika jina la Yesu, ya kwamba hiyo mipaka itavunjika kuanzia leo. Bwana apewe sifa. Hawa wafalme Mungu anasema ya kwamba atalegeza viuno vyao, and I declare from today, kuna wafalme Mungu ataleta hapa katika jina la Yesu, kwa maana milango inavunjwa, mipaka inaondoka katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Inua mikono yako mbele za Bwana. The mighty name of Jesus. Nitangulie Bwana, nitangulie Bwana katika jina la Yesu. Uinue tu mikono yako uanze kujiombea. Anza kujiombea. Anza kujiombea. Anza kumwambia Bwana, you are my God, my breaker. Naomba ukweli uende mbele yangu katika maisha yangu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Omba, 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 omba. Tupunguziwe hiyo sauti kidogo. Ipunguzwe, iwekwe kidogo tu ndio tuweze kuomba. Ipunguzwe, iibe tu polepole hapo ndani ndio tuweze kujiombea. Na sitaki kuona pia kwamba ati amesimama hivyo. Omba, you are praying for your life, you are praying for your family, you are praying for your business, you are praying for your career, you are praying for your ministry. In the mighty name of Jesus, ambia Bwana, the Lord my breaker, enda mbele yangu Baba, ukanipawazishie kila milima yote Bwana, ukaweze kuvunja kila malango ya shuma, kila malango ya shamba katika jina la Yesu. Maandiko imesema ya kwamba kuna hazina imefichwa gizani, kuna mali imefichwa mahali pa siri, lakini tunapomwamini Bwana, oh, kuna jambo Bwana anaenda kufanya katika jina la Yesu. Anaenda kuvunja kila mipaka katika maisha yako. Baba, siku ya leo ninajiombea katika maisha yako, katika huduma yako, ya kwamba kila mipaka yote nimewekewa na shetani na wanadamu, nitangulia Bwana, vunja kila mipaka, vunja kila mipaka, ondoa limitation katika Maisha yako, ondoa limitation ya watu katika nyumba hii kwa jina lako Bwana. Natangaza mataifa, natangaza mataifa Bwana, kwa jina lako unasema ya kwamba utatesha mataifa Bwana katika maisha yako kuanzia siku ya leo Baba, hiyo mipaka, hiyo malango ya shamba, hiyo minyororo Baba ikatike katika maisha yako, hiyo mizigo Baba iondolewe katika mabega yako, katika shingo yako, kwa jina lako Bwana. Siku ya leo Mfalme Bwana, katika hii nchi ninaomba ya kwamba kila mipaka kanisa lako limewekewa, kila mipaka limitation ya watu katika nyumba lako Baba ikavunjike kwa jina la Bwana. Mipaka ya finances, mipaka ya vipawa, mipaka ya kuinuliwa Baba ikavunjike kuanzia siku ya leo katika jina lako. My God and my Father, break every limitation katika maisha yako, katika nyumba lako, katika madhabahu haya, katika kanisa lako. Break, break my Father, my breaker, my breaker, my breaker, my breaker, break those limitation, break them my Father, destroy them my God. Hawa wanadamu wameweka mipaka, kanisa litaendelea. Break them my Father. Nitakulie, omba, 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 omba katika jina la Yesu. Jiombee, jiombee, ombea kanisa la Bwana kuanzia siku ya leo. There are some limitation Bwana anaenda kuvunja mbele ya kanisa lake na maisha yako katika jina la Yesu. Kuna mizigo Bwana anaenda kuchukua, kuna nira ambazo zinavunjwa siku ya leo Bwana. Natangaza ya kwamba sitakuwa limited katika spiritually, financially, physically, sitakuwa limited tena Baba, na washirika na watu wako Gikambura imejaa watu wengi, but we are limited. Today my Father, I'm giving my sacrifice. Oh God, thank you my Father, to destroy every limitation, break every limitation katika huduma hii, katika huduma hii, katika jina la Bwana, katika huduma hii, katika jina la Yesu. My God and my Father, Wasanibalati hawana nguvu tena katika jina la Yesu. Baba, kuanzia siku ya leo, maandiko inasema katika Psalms 70 mstari wa kwanza ya kwamba Jehova, maadui wote unawarudisha nyuma yetu, unatuokoa, unatusaidia. Natangaza leo kila maadui wamesimama mbele ya kanisa lako, warudishe nyuma yako, warudishe nyuma yako, wakaibike, wakafedheheshwe, wakaangushwe kwa jina la Bwana. Kila mipaka yote tumewekewa na wachawi wamesema ya kwamba hatutapita, ya kwamba hatutakuwa, ya kwamba hatutaingia, ya kwamba hatutafanyika, ya kwamba hatutaongezeka. Our God, our breaker, break those limitations katika jina la Yesu. Bwana ukavunje katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Every limitation to our children, every limitation to our families, every limitation to the church of God, every limitation in my life, be broken, be broken. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kila mitego iteguliwe, kila mizigo mizito, kila nia kwa maisha yangu. Nimeng'ang'ana ya kutosha, nimewekewa mipaka. Baba, ninatangaza hata ile mipaka nimewekewa kwa social media, natangaza ivunjike katika jina la Yesu. Ile mipaka nimewekewa kwa huduma, natangaza ivunjike katika jina la Yesu. Ile mipaka jamii yangu imewekewa, natangaza ivunjike katika jina la Yesu. Bwana uliye mtakatifu, uliye mwema Bwana, katika jina la Yesu.
Of Jesus. Nasikia tu tutoe dhabihu mbele za Bwana because of this church in the name of Jesus. The sacrifice that I'm going to give today ni sacrifice ya maisha yangu na jamii yangu, ni sacrifice ya huduma hii, ili kila mipaka yote nimewekewa Gikambura itavunjika yenyewe katika jina la Yesu. Through the sacrifice. Naomba Bwana ukapokee dhabihu zetu katika jina la Yesu. You have a sacrifice because of your life, because of your family, kwa sababu ya kipawa chako, kwa sababu ya jamii yako. You have a sacrifice. In the name of Jesus. Nataka tu ukaweze kuitoa mbele za Mungu, uitoe katika madhabahu katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Mimi yangu nimejipanga, niliambia Mungu, I need God in this altar. Nahitaji Mungu katika hii madhabahu. What about your life? What about your family? What about your children? The name of Jesus. Kama uko na dhabihu yako, you know about your life, mambo ile umejaribu kumeshindikana, umejaribu kuvuka imeshindikana. Kanisa la Bwana Gikambura, tumejaribu kupenya, kuna mipaka, yaani tunapimiwa, hata washirika wanakuwa limited. But today, my God, I have a sacrifice in my heart. And I'm giving it unto you, Lord. Wapendwa, ninasikia kwamba we must give a sacrifice. The name of Jesus. Then nitawapaka mafuta kila mtu ili kila nira ivunjike katika jina la Yesu. But it is good to fight for your life. It is good to fight for your life. In the name of Jesus. Wakati wako na dhabihu kama mimi. In the name of Jesus. Wakati wako na dhabihu kama mimi. Kuna mambo unataka ivunjike kwa maisha yako. Kuna mambo unataka, kuna mipaka unataka ivunjike. And try God. Tumeambiwa ushuhuda hapa. Moja alisacrifice. Then ile mambo yote ilikuwa imefungika, ikafunguka katika maisha yake. The name of Jesus. Ukiwa na sacrifice yako, ishike tu na mkono wako katika jina la Yesu, na nitakuombea. Alafu utaileta kwa madhabahu, kwa sababu ni wewe, ni wewe. Mimi tu utakuja hapa tukubaliane kwa imani moja. Bwana apewe sifa. Na hiyo mambo mimi naamini itavunjika katika jina la Yesu. Hii yangu hii madhabahu haitakuwa limited tena. Watu watakuja hapa tukose kwa kuwaweka. Bwana apewe sifa. Na sijamaliza. Amen. I'm going to pay a price kwa sababu ya hii madhabahu. Gikambura itafunguka in Jesus name. Bwana ni roho. Itafunguka na mkubaliane na mimi na tushikamane. We give a sacrifice, a heavy sacrifice because of this altar. Hii ikibarikiwa, maisha yenu imebarikiwa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Okay, wangapi wako na sacrifice zao? Ndio mkuja hapa mbele tuombe. Katika jina la Yesu. Jeni tu. Songesha hii na hapo mbele.
Sacrifice ni anything. Si ati ni pesa. Hallelujah. Sacrifice si pesa. Mnashika? Bwana wetu apewe sifa. It is not about money, but you can give something. Paulo alitoa hii kitu physical tunaona. Sio pesa alinipatia, hapana. But they gave a sacrifice before God. Bwana ni arogoshi. Na tumesikia ushuhuda. What about you? Wewe uko mahali pale. Bwana ni arogoshi. Najua ya kwamba kuna vile mumeamini. Bwana apewe sifa. Kuna vile mumeamini na kuna ile mpaka unataka uvunjike katika maisha yako. Bwana yetu ndiwe sana. Kuna mipaka unataka ivunjike katika maisha yako. We are doing it by faith. Katika jina la Yesu, kwa imani. Bwana ni roho. Na hata kama huko umejipanga, I am here. Bwana apewe sifa. Come here on Wednesday, come here on Sunday. Bwana apewe sifa. Mungu akubariki, akusaidie. Na wacha kufikiria unaposikia sacrifice ikitajwa. Wacha mawazo yako, wacha kufikiria ati ni pesa. Bwana ni roho. Kwa maana hiyo ndio kitu imeharibu watu sana. Ati kila wakati ni pesa. Not money. We are not here because of money. Tunafanya vile neno la Mungu linasema katika jina la Yesu. Bwana wetu pewe sifa. Bwana ni roho. Yangu iko hapo. Hiyo imeniondokea mimi. Wewe wekeni yenu hapo. Iwekeni kwa madhabahu. Na uko nayo. Weka tu katika jina la Yesu. Amen. Amen. God bless you. God bless you. Katika jina la Yesu. Msikae chini, hatujaomba. Ai, mnatoa alafu mnaenda. Si tumesikia aliambiwa kwamba enda ujionyeshane kwa kuhani. Si mko mbele yangu sasa. Bwana apewe sifa. Si ni vizuri tuombe katika jina la Yesu. Bwana ni roho. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakabidhi hawa wapendwa mikononi mwako. Wamejitolea dhabihu katika hii madhabahu katika jina la Yesu. Wametoa kutoka ndani ya mioyo yao. Ni wewe Mungu umewanenea, ni wewe Mungu umewasaidia. Hakuna mtu amewaambia kile watajitolea, lakini wewe ndiye Mungu. Wamekuomba na umewapatia, na wamejitolea katika hii madhabahu. Nami kama kuhani natangaza kuanzia dakika hii, kila mipaka walikuwa wamewekewa kupitia hii madhabahu, Bwana, hiyo mipaka ivunjike katika jina la Yesu. Hiyo nira ivunjike. Those boundaries be broken. Biblia imesema ya kwamba that you are our breaker, enda mbele yao Bwana, ukavunje nira katika maisha yao by giving their sacrifice. My God, my Father, natangaza kuanzia dakika hii, mahali walikuwa wamezuiliwa, hiyo kuzuiliwa kumeondoka. Mahali walikuwa wamewekewa mipaka, hiyo mipaka umeondoa katika jina la Yesu. Asante Bwana. Wengine wametoa kwa sababu ya jamii zao, wengine wametoa kwa sababu ya huduma, wengine wametoa kwa sababu ya watoto wao, wengine wametoa kwa sababu ya ndoa zao. Baba uliye mtakatifu, naomba hizi dhabihu zote Bwana zipokee katika jina la Yesu. Na kuanzia leo hiyo mipaka na hawa watu wako Bwana hawatakuwa limited tena katika jina la Yesu. I declare no more limitation, no more delay ya baraka zao. Hawataishi Kadeshi tena kupitia hii dhabihu inawatoa Kadeshi katika jina la Yesu. Waende wabarikiwe, waende wafanikiwe, hiyo milango ifunguke na hiyo milima iondoke, na kile wametamani katika mioyo yao ianze kufanyika katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu wewe unaweza. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Si Mungu awabariki, si Mungu awatende mema, si imefanyika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Nataka kuombea huyu dakika moja. Baba, katika jina la Yesu, tazama mama yetu mfalme ni mtumishi wako, ametoa dhabihu kwako kwa sababu ya mambo iliyo ndani yake, angependa iweze kufanyika kwa haraka, na kwa sababu amejitolea Mungu, naomba mahali kuna giza iondoke, naomba mahali amewekewa mipaka iondoke, naomba wote wamesimama kinyume na desire ya moyo wake waondoke katika jina la Yesu, na kila adui katika maisha yake arudishwe nyuma yake, afedheheshwe, aibike katika jina la Yesu. Na kuanzia dakika hii umetuambia kwamba wewe ndiye unafungua milango iliyo mbele yetu Bwana, and I declare every evil gate ianze kuvunjika dakika hii katika jina la Yesu. Maisha yake ibarikiwe, apanuke, aongezeke, abarikiwe katika jina la Yesu. Ninambariki kuanzia dakika hii na kumwombea kibali katika jina la Yesu, niomba na kuamini. Amen. Nataka kunisalimia, mubarikiwe sana katika jina la Yesu. May God bless you. Mungu awatende mema. In Jesus name. Amen. Si familia ikuje. Familia ya Paulo mkuje. Wanataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kubarikiwa na gari. Na hivyo ndivyo Mungu anapenda. Bwana apewe sifa. Ukibarikiwa, enda ujionyeshane kwa kuhani. Bwana apewe sifa. Ushukuru Mungu. Nawe utaona Mungu. Hawa watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Si mnasikia vizuri mkiwa na gari? Na si mtakuwa na ingine kubwa katika jina la Yesu. Najua hawa watoto wananiamini. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Situamini tu na tuombe tupokee hizi shukrani za hii familia kwa sababu wamebarikiwa in Jesus name. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninakuinua kwa sababu ya hii familia. Tuliomba wakati walifika hapa, wakatoa pulpit katika hii nyumba lako ili ikaweze kuwafungulishia mambo na maisha yao Bwana, na hakika imefanyika. Na siku ya leo umewabariki na gari. My God and my Father, ni gari ya kwanza katika hii madhabahu, na umetuonyesha ya kwamba unaweza kufanya mambo mengi na makubwa. Na siku ya leo wamekuja na dhabihu ya shukrani Bwana, kwa vile umewatendea. Tuliomba, imefanyika. Baba uliye mtakatifu, pokea hii dhabihu ya shukrani Bwana. Maandiko inasema ya kwamba anayekushukuru, anayetoa dhabihu ya shukrani anakuheshimu. Hii ni heshima kubwa hii familia imeonyeshana kwako, na ninakuomba Bwana kupitia hii shukrani Bwana waweze kubarikiwa katika jina la Yesu, na hiyo gari isiwe ya kwanza na ya mwisho, lakini naomba wapewe magari, wapewe mashamba, wapewe manyumba katika jina la Yesu. And every limitation, whether in the background, whether in the families, whether in the society, whether to the friends, ikavunjike katika jina la Kristo Yesu. Wakawe kielelezo ya vile Bwana unafanya. Na ninaombea hata hao watoto Bwana ya kwamba hakuna limitation katika maisha yao, masomo yao imebarikiwa na watakuwa watu wakubwa katika jina la Kristo Yesu. Ninawabariki na kuwainua kwako Bwana, na tumefurahia matendo yako makubwa katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki na awatende mema in Jesus name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nataka kuwaombea dakika moja. Bwana atukuzwe. Ambia mwenzako kuombewa. Just a minute. Bwana apewe sifa. Nikuguse tu na mafuta. Mwathani arogocwo. By faith, nikuguse tu na mafuta tu. Na kila nira katika maisha yako itavunjika. Bwana apewe sifa. Na kila limitation zitafanya nini? Zitaondoka katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu. Katika jina la Yesu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, katika jina la Yesu, mikononi mwangu nimeshika mafuta ambaye umesema ya kwamba tukipakwa nira zinavunjika, minyororo inakatika na mizigo inaondoka. Katika jina la Yesu ninatakasa hii mafuta kuanzia dakika hii ninapopaka watu wako Mfalme, natakasa ya kwamba limitation zinaondoka, every patterns in their life inavunjika, nira zinavunjika, magonjwa inaondoka, nguvu za shetani zinaondoka katika maisha yao na watabarikiwa kuanzia leo. My God and my Father, ninatakasa nguvu zako na Roho Mtakatifu katika hii mafuta kuanzia dakika hii katika jina la Kristo Yesu. Asante Mungu Baba, in Jesus mighty name. Amen. Ye, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Siwezi na wamama. Nitangulie Bwana. Tuongoze tu kwa wimbo moja ya worship in the name of Jesus. Ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Wazee tukuje. Unajua mafuta sio ya kusukumiwa. Wazee tukuje, nipake kila mtu mafuta. Nitangulie Bwana, tamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, bali kufika. Nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, ye Bwana, ninatamani kufika.
Nitangulie Bwana,
Ninatamani
kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tutangulie
Walisema hautaenda, walisema hautaenda, lakini leo
Kupa sifa zote,
hiyo mipaka tunaondoa, hiyo mipaka tunaondoa, hiyo maneno tunaondoa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu, katika jina la Yesu,
heshima sifa zote, ewe Mungu
in the name of Jesus. Warudishwe katika jina la Yesu. Na utakuwa na amani in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Macokio thutha waku, warudishwe nyuma yako, warudishwe. Ndĩramona. Warudishwe nyuma yako kuanzia leo.
Kukupa heshima na sifa zote,
Baba, katika jina la Yesu, naomba
sema nami, sema nami, sema
na mambo ya kwao iondoke kuanzia leo. Mathĩna marĩa mekĩte na kuma ũmũthĩ na mwaka wa kũmwehereria mĩrango yothe ĩrahengetwo, mĩgambo yothe yanario, indo cianarutwo kinyume nake, Mwathani ciarutwo nĩ maguta maya Ngai, na ndira zote zivunjike kuanzia siku ya leo.
sema na moyo sema sema
Magonjwa iondoke katika jina la Yesu.
sema
Ũhũragwo mbara no nĩũramenyeka no ũthiĩ kũraihu. Rĩngĩ ũhũragwo nĩ mbara cia kuma kwanyu, mbara cia mũciĩ ũkũhũragwo mbara tondũ no ũthiĩ kũraihu, no nĩ ndatangatha nĩ ũgũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
sema na moyo, nena nami, nena nami, nena nami, nena na moyo, sema nami, sema nami, sema na moyo.
Utaenda mbali katika jina la Yesu.
Unajua Bwana atatenda, unajua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana.
Na kutoa namba ya mwisho na kuweka namba ya kwanza. Maandiko inasema utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, na kuombea dakika hii wale wanapigana na wewe waondoke. Naondoa mipaka hata kwa watoto. Hawa hawatazuiliwa, watakuwa kichwa, hawatakuwa mkia, watakuwa juu. Ai, watakuwa juu, magonjwa iondoke kwa jina la Yesu. Hawa watoto wetu wabarikiwe, wawe na pamoja, wawe mainjinia katika jina la Yesu.
Abudiye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi
Utukufu, wewe ni Mungu. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya ibada hii ya siku ya leo, kwa sababu tumejitolea dhabihu zetu kwako, Mungu wa maajabu. Twakataa maroho yote ya revenge katika maisha yetu, haitafuata nafsi zetu kwa jina la Yesu. Bwana, hii madhabahu haitafuatwa na nguvu za shetani tena. And no limitation again. Bwana wa mbinguni, twafungua mioyo watu wengi katika hii maeneo, watoke mbali na karibu, matajiri, watu wakubwa, wafalme katika hii madhabahu kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo kila nira zote tulifungwa zimevunjika, na kwa wale hawakuweza kufika, katika jina la Yesu utubariki sote na utuinue Bwana, katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kuna mtu angependa kuokoka? Mtu angependa kuokoka? Kuna mtu angependa kuokoka? Kama hakuna, now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. Nataka kwa dakika moja tutaenda kuombea ile gari na ili ibarikiwe katika jina la Yesu. Amen.